Ni kusini, ambao hii daraja wanalipitia kuvuka kwenda mikoa tofauti tofauti kama vile Dar es Salaam, Lindi, Pwani na sehemu nyingine. Lakini tukumbuke ni miongoni mwa daraja linalosaidia kutokana na maji haya ambayo tunayokuwepo. Ingekuwa sio daraja hili ama sio daraja la Mkapa, basi maana watu wasingeweza kuvuka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuonyesha kwamba ni baadhi kwamba hili daraja lipo tangu miaka na miaka, kwamba daraja la Mkapa kwa ambao wasiojua, basi hii ni daraja linakadiriwa lina urefu zaidi wa kilomita 3. Daraja hili ni miongoni mwa daraja ambalo linasaidia watu wengi sana. Lakini kama unavyokuja tunapoona hapa chini ndio katika hili daraja ndio maji yanapita kuelekea baharini kutoka kwa chanzo cha mto kwa hadi mto uko unapoishia, lakini daraja la Mkapa ndio sehemu ambayo watu wanakuja kupita. Kwamba tunamshukuru kwamba Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kusaidia kwamba hili daraja hadi limefikia hapa ilipofikia, kwamba watu wengi sasa hivi, ingekuwa zamani kwa watu wanapita kwa viboti ama ilikuwa kwamba watu wanaotoka Mtwara watakuja kuishia hapa na watu wanatoka Dar es Salaam wataishia kule cha mwisho wa mto ambao wanakuja kufikia. Kwamba ni daraja ambalo limetusaidia ama lenye kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaendelea kukuonyesha kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo vipo katika huu mto na hii daraja tunakuja tunaonyesha tu baadhi ya vitu vilivyokuwa katika huu mto na hii una huu umuhimu, utakuja kuelezea zaidi hapo mbele umuhimu wa hii daraja. Lakini ukumbuke kwamba matatizo yote ambayo tangu umeanza kuyaona kwamba hii imesababishwa na ukataji wa miti ovyo, kwamba watu baada ya kuonekana watu wengi wamekata miti ovyo, kwamba zile chanzo cha mvua ikawa imepungua, watu wakajisahau, kuonyesha kwamba basi sasa hivi hakutokuwa tena mawazo ya mafuriko makubwa. Wengine walijenga manyumba kama ulivyokuta unaona, wengine wamejenga kwa udongo, wengine wamejenga kwa bati, wakiwa wanaamishi kwamba hiyo itakuwa ni nyumba yao ya kuseto miaka yote. Lakini kwamba wenyewe wanasema Waswahili, Mungu si Asumani, kama huu mvua ambazo zilizoanza mwaka huu na mafuriko makubwa makubwa kwa ambao umewaona kwamba nyumba nyingi zimeshaharibika, maduka ambayo wengine wameshapoteza masimu yao, vyombo vya kusagia kama vile tunasema ni mashine, watu wengi wameshaharibu. Lakini baadhi ya watoto wengi sasa hivi wanakuwa hawaendi shuleni kutokana na baadhi ya ndugu zao walikuwa wanaishi nao huko mashambani ama wanaishi karibu na mto ambao mto, yani ndani ya mto Rufiji. Sasa kutokana na baadhi ya maji yalivyokuwa yamezidi, watu wameshindwa kuendelea kuishi. Hivyo wapenzi mtazamaji wa NADUA TV, kwamba baadhi ya watoto wamechukuliwa kwenda na sehemu tofauti tofauti hadi sasa hivi manake mashule yanaendelea. Lakini kingine ambacho kinachotokea, kumeongezeka kwa umaskini katika haya maeneo, kwamba watu wengi walikuwa wamezoea kwamba walikuwa wanalima kuendelea na mambo yao, lakini sasa hivi kwamba unakuja kuona mto huu umejaa maji maeneo mengi kama vile mahindi na vyakula vingine vidogo vidogo kama mambo ya yani mahindi, nyanya na bamia, vilimo vya bustani, hivyo vitu vyote vimeshapotea. Kwa watu wa huku maana maisha yao ni maisha ni magumu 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 kupita kiasi. Lakini kingine kwamba kumeongezeka kwa matatizo mengi, kwamba watu wengi wale huku unakuta wengi wanakuta mtu anaendelea kuishi katika haya mazingira, lakini hajui hata sehemu gani ya kuondoka. Kwa mifarakano kama hivi ya kifamilia, kuonekana kwamba huyu mtu hana, yani baba anaonekana kama hana, yani kwamba hana zile more feeling to your moment, kwamba akili yake inaonekana kwamba kidogo ina upevu, kwamba yeye anaishi katika chanzo cha mto ama yupo ndani ya mto Rufiji, lakini hana sehemu yoyote ya kuishi. Hivyo ni miongoni tu mwa matatizo, lakini kikubwa zaidi tukumbuke kwamba huu mto ni mto ambao ni mto mkubwa, tupo ndani ya mto Rufiji na hili ndio ni daraja la Mkapa au Mkapa Bridge. So welcome, don't share, don't forget to subscribe NADUA TV kwa ajili ya kupata taarifa ambazo ni mzito mzito, elimu za ajabu, elimu kubwa kubwa na dawa na tiba tofauti tofauti. NADUA TV kama tulivyosema imekuja kwa ajili ya msaada. NADUA TV imekuja kukuhabarisha. NADUA TV imekuja kwa ajili ya kuja kukuelekeza mambo hapa na pale. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwamba ulikuwa na mimi Mali Mwibuka, tutaendelea kuonana baadhi ya maajabu yanaendelea katika huu mto Rufiji, lakini nikushare, nikuombe tuna komenti zako kwa msaada, kwa maoni. Usiombe, usisahau ama usisite kuwasiliana sisi ili tuendelee kuja kuwasaidia. Lakini kingine tuwakumbushe kwamba huku kulikuwa kuna baadhi ya wazee ama vikongwe na wagonjwa aina tofauti tofauti, lakini wapo katika ndani ya huo mto Rufiji, lakini wengine wapo tu katika madungu kama hivi unavyokuwa unavyoyaona na kama vile ulivyoyaona au unaendelea kuyaona kwamba matatizo yanakwenda kama hivyo. Karibu sana NADUA TV, don't forget to subscribe, sharing and comment.